Habari zenu wana Our Proud Channel. Leo nitaonyesha namna ya kufanya vileja vya njugu au kwa jina jingine Butter Balls. Kama bado huja subscribe, tafadhali subscribe ili kuonyesha support zaidi na kuona video nyingi zinazofuata. Utahitaji unga, njugu, mayai, arki, siagi, zabibu pamoja na sukari. Tutachofanya, utaanza kusaga njugu zako, utazisaga vizuri. Baada ya kusagika vizuri kama hivyo unavyoona, utaendelea kwa kuchukua siagi yako. Mimi nimetumia siagi robo, kwa hiyo utatumia siagi kulingana na wingi wa vileja vyako ambavyo unataka kuvifanya. Utachukua na sukari, utamimina na kuanza kuchanganya. Changanya vizuri, ichanganyike kama hivyo. Baada ya hapo, utaanza kuvunja mayai yako. Utatenganisha ute pamoja na kiini. Kiini utaweka kwenye mchanganyiko wako wa siagi na sukari. Utachukua yai jingine au yai la pili, nalo utatenganisha ute na kiini. Kiini utachanganya kwenye mchanganyiko wako. Yai lako la mwisho utaingiza kwenye mchanganyiko wako moja kwa moja, yani ute na kiini chake. Utachanganya vizuri. Utaingiza vifuniko viwili vya arki, utachanganya. Baada hapo utachukua baking powder kijiko kimoja na utachanganya. Utaanza kwa kuingiza unga wako. Utaanza kuingiza vijiko viwili kwanza na uchanganye vizuri. Kwa hiyo utaendelea kuingiza unga mpaka pale utapoona unga wako umechanganyika vizuri na sio mlaini sana wala mgumu sana. Kwa unaweza kuendelea kuchanganya. Kwa utachanganya na mpaka uwe tayari kama hivyo. Kama unavyoona unga wetu upo tayari. Na baada ya hapo utaanza kufanya vitonge vidogo vidogo.
Baada ya kufanya vitonge vidogo vidogo, utachofanya utaingiza vitonge vyako hivyo kwenye ute wa yai na baadaye utaweka kwenye njugu zako au ule mchanganyiko wa njugu ambao umesaga mwanzoni. Kwa hiyo utazipakaza vizuri kama hivyo, na baadaye utaingiza katika njugu zako na utazipakaza vizuri. Baada ya kumaliza kuvipakaza njugu, utachofanya utachukua zabibu zako na utaweka katika ule ute wa yai, na baadaye utachukua zabibu moja moja na kuweka katika vileja vyako kama hivyo. Kwa utaweka tu katikati ya kileja chako, na baada ya kumaliza utaweka katika oven lako kwa dakika 15. Kwa ule ambaye hana oven utatumia tu mkungu, utafunika na mkaa wako vizuri. Chini utaweka wa size na juu, na baada ya hapo utavitoa, utaviacha vipoe kidogo, na vileja vyako vitakuwa vipo tayari kama hivyo hapo unavyoviona, vipo tayari kabisa. Yes, vipo tayari kwa kukuliwa. Kwa karibu sana katika Our Proud Channel. Asante sana kwa kuangalia video hii. Usisahau kusubscribe ili kuangalia video nyingine zinazokuja. Mpaka muda mwingine, asanteni.